Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaamini kwamba muungano huu utadumu, na nimshukuru sana mjomba amesema muungano huu ni wa Watanzania, kwa sababu sisi wengi sana hapa tukisema tunyoshe mikono, wengi sana tumezaliwa baada ya muungano. Kwa hiyo hatujui hayo mengine huko, na kwa kweli ujumbe wake mzuri, wanasiasa watuachie muungano wetu, wachokoane wenyewe, watuachie muungano wetu ubaki salama. Hatujui kingine, tunaujua Utanzania wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru wewe binafsi kwa kutenga muda. Najua ni wakati wa bunge, tena bunge lenyewe la bajeti, lakini umetenga muda, umeamua kuja kushirikiana na sisi, na leo umetutobolea siri kwamba kumbe ni mtumishi wa akiba wa TBC. Asante sana, tunakushukuru kwa kutenga muda wako. Lakini kipekee kabisa, kwa niaba ya wenzangu wote, naomba utufikishie salamu zetu za dhati za upendo na shukurani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza kwa imani yake kwa chombo hichi. Toka ameingia madarakani, umeambiwa hapa, kuna wakati TBC ilikuwa inapata bilioni 1 tu kwa mwaka ya maendeleo. Lakini leo mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge amezungumza hapa, tuna miradi kadhaa tunaendelea nayo. Juzi tulikuwa Loliondo tumezindua studio, vituo ni karibia mikoa minne, tuna mradi mwingine mikoa ni karibia minne mingine, na leo umekuja hapa, utaona uwekezaji huu mkubwa sio kwa sababu tuna pesa nyingi sana, hapana, ni kwa sababu ya utashi wa kisiasa wa kuwekeza kwenye shirika letu la utangazaji. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na mapenzi yake makubwa, na pengine niseme hapa toka mwanzo, salamu zetu za shukurani kwa uwekezaji na upendo wake kwetu, lakini kwa niaba ya wenzangu ndani ya TBC na wizarani, tunamshukuru Rais baada ya miaka 8 ya Dr. Rioba kwenye shirika letu la utangazaji na kazi nzuri aliyoifanya. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuamua kumuongezea Dr. Rioba miaka mingine miwili. Tunamshukuru sana sana. Tunaamini imani hiyo Dr. Rioba na wenzake wataitumia vizuri. Mwambie Rais tunamshukuru, tumepata uthibitisho huo juzi jana, kwa hiyo bado mbichi kabisa. Asante sana, tufikishie salamu za shukurani kwa rais wetu. Lakini nishukuru kamati ya kudumu ya Bunge, Mheshimiwa Mwenyekiti na kamati yako, waheshimiwa wabunge, asanteni sana. Najua jana wamesafiri saa 7 usiku kutoka Dodoma kuhakikisha wanashirikiana na sisi, lakini wamekuwa wanaweka msisitizo mkubwa kuhakikisha tunatenga fedha na kuhakikisha kwamba shirika letu tunapata fedha ya kutosha. Waheshimiwa mwenyekiti na wajumbe wako nawashukuru sana, na mimi naamini kitendo chenu cha kuja hapa, basi bajeti yangu walau tarehe 16 mambo yatakuwa mazuri sana. Asanteni sana mwenyekiti na wenzako, mnatuongoza vizuri, mnatusimamia vizuri. Na mwenyekiti, nikuhakikishie msisitizo wa ulioyasema hapa sisi tumeyapokea. Naamini na waziri mkuu ataongeza msisitizo katika hayo. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuhakikishie wewe na Watanzania na wenzangu wa TBC, sheria ya TBC iko kwenye mchakato mzuri. Tumepitia Kanani, kiongozi wao akawatuma watu 12 waende kuikagua Kanani na kuona namna gani wataingia kwenye ule mji. Wale watu 12 walipoenda, viongozi wa dini wanajua, walipoenda wakapeleleza, alafu wakarudi kuleta taarifa. Katika 12 wajumbe 10 wakawaambia watu wale Wanaisraeli wengi kwa maelfu wanasikiliza, wanawaambia jamani, tumeenda tumepeleleza, nchi nzuri sana, ina maziwa na asali, Nzuri, ina uoto mzuri, lakini kuna tatizo. Tatizo, wale watu tuliowakuta kule ni wakubwa mno na wanatisha kiasi kwamba sisi tulijiona kama vipanzi hivi. Kwa hiyo kweli ni nchi nzuri, lakini hatudhani kama tutakwenda. Watu 10. Watu wakaanza kunung'unika, wakaanza kulia, wakaanza kukata tamaa. Wakaibuka watu wawili, mmoja anaitwa Joshua, mwingine anaitwa Caleb. Namuona Mwamposa anatikisa kichwa kukubaliana na mimi. Joshua na Caleb wakasema, nyamazeni. Tumeenda, tumekagua, tumeona maziwa na asali na ubora wa nchi tunayotaka kwenda kuimiliki. Na ni kweli watu walioko ni wakubwa, lakini sisi kuna Mungu ametutoa Misri na ametuahidi kutumilikisha Kanani, naye ni mkubwa kuliko wao. Inawezekana kweli wao wakubwa kuliko sisi, inawezekana wana nguvu kuliko sisi, lakini sisi tuko na Mungu mwenye nguvu kuliko hayo majitu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi kubwa iliyofanyika katika nchi yetu, si ajabu watu kutofautiana, wote tukaangalia, lakini tukawa na mitazamo tofauti. Sio ajabu hata kidogo. Ndio maana kuna wengine wanaandamana, wengine wanafanya hivi, wengine wanapiga kelele kule, lakini muhimu wakapatikana watu wakasema, pamoja na yote bado nchi yetu inakwenda sawa sawa. Wakaamua kusimama na serikali ya awamu ya sita, wakaamua kusimama na uongozi wa nchi hii. Juzi Loliondo niliwaomba Watanzania, kaambia tulioko mtandaoni tuandike hashtag na simama na Mama Samia. Nataka nitumie platform hii kuwashukuru sana Watanzania. Tumeiambia dunia na dunia imetuelewa kwamba pamoja na kelele sisi tunasimama na mama kwa sababu amefanya kazi nzuri, na ushahidi wa tulichokiona leo TBC ni kazi nzuri ya mama yetu. Kwa hiyo wapige kelele, waseme, wafanye hivi, wacheze sarakasi, sisi tunaiona kazi nzuri aliyoifanya Samia. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tufikishie salamu hizi kwa rais. Sisi wanahabari tunamuelewa, sisi wana mawasiliano tunamuelewa, tulioko mtandaoni tunamuelewa. Mwambie asonge mbele, asikatishe tamaa na maneno ya wakosaji. La pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, la pili, kabla hujaja hapa, nakumbushwa hapa kuna makala fupi hivi ya dakika 5, naomba tuiangalie kwa sababu uboreshaji huu umefanyika maeneo mengi na pamoja na studio zetu za Mikocheni tusingeweza kwenda kote, lakini tumeandaa makala fupi hapa itakayoonyesha kazi nzuri iliyofanyika, na baada ya makala hiyo nitakukaribisha uzungumze na sisi. Kama makala iko tayari, tafadhali.